E bana, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV? Leo tuko pande za Kijichi CCM huku bwana, tumeenda kucheki shangwe kubwa sana baada ya kumalizika kwa mtanange wa fainali kati ya Simba na Yanga ambao unapigwa huko Kigoma. Tuko na mashabiki wa vilabu vyote viwili hapa. Niko na mshikaji ambaye amevalia jezi ya Yanga, tunapiga naye exclusive interview kwa ajili ya kuweza kutuambia tathmini baada ya mchezo huo kumalizika. E bana, mambo vipi bro?
Bwana fresh fresh bomba.
Misha ni aje bwana? Bwana, pole sana.
Nashukuru ndo mpira.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea Yanga kufungwa kwenye game hii?
Mpira ni mgumu, mpira ni mgumu na huu ni mchezo. Unajua, na siku zote unaambiwa asiyekubali kushindwa si mshindani. Ya, kwa ni matokeo kama matokeo mengine.
Unadhani ni kipi ambacho kimewagharimu Yanga mpaka wamekubali kuachia kombe kwenda kwa wekundu wa Msimbazi?
Kilichotugharimu zaidi ni kwamba timu yetu kwanza tumecheza pungufu mapema tu kabisa, na kingine ni kwamba baada ya kucheza pungufu ndo kama vile ulivyoona timu imekatika, tumerudi nyuma mpaka kufikia kupoteza kama hivi leo. Ndio.
Unadhani ni kitu gani ambacho Yanga inapaswa kujiandaa sasa kuelekea kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Kwanza mimi nimefurahi msimu umeisha salama na ndugu zetu ni marafiki zetu. Kwa hiyo hata kama tumepoteza fresh, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Nafikiri msimu ujao Yanga tunarudi katika form nzuri.
Basi pole sana mwanangu.
Na nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
E bana, huko niko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na shangwe kubwa kama lote. Bana Simba! Simba! Wewe bana, ni shangwe kubwa sana pande za Kijichi. E bana, jamani, kwanza mnapokeaje ushindi wa Simba dhidi ya
Yaani sisi ndio kuiga huwa kwetu original.
au sio? Kwa hiyo mlishalipiza.
Si mpili kaongopea ule mzee. Mama
Tulia, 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 tulia.
Okay, sawa sawa. Bana, niko na mlembo, niko una jambo lako baba.
Na jambo langu mimi. Mimi jambo langu.
Okay, asante baba.
Na mimi na jambo langu.
Ndio baba, tuambie jambo lako. Nakuoje mamangu mzuri. Na jambo lako.
Huyu bwana anaitwa Hansi.
Ndio Hans.
Sawa?
Ndio.
Hansi mwenyewe yuko pale ndani pale baa ndani pale.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ndio maana nikamwambia kama mimi na jambo langu.
Ndio.
Mimi nishamuua, alafu akawa amekaa akawa anasubiria kufukiwa.
Ndio. Au sio?
Ndio kilicho kimebakia.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wamezoea kubebwa.
Au
Ila leo hajabebwa mtu. Leo wamebebwa lakini hawajabebeka. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu moja. Yule pale kwanza, kitu cha kwanza alishamkanyaga tumboni mtu.
Ndio.
Mara ya pili kaja kupiga shingoni.
Ndio.
Kapiga usoni. Sasa je, huo ni ustaarabu? Mpira upo, mpira wa ngumi huo? Huo ni mpira au bondia? Sasa mimi nasikia mimi nilichokiamua kukifanya. Huyu bwana sikiza. Huyu bwana huyu siku Simba alipofungwa alikuja huyu Hansi.
Ndio. Ndio.
Alipokuja alitamba sana.
Ndio.
Ila sasa mimi nimwambie mimi mtoto wa mjini, hapo utavua jezi.
Ndio.
Sawa? Na kweli jezi kavua. Na hii jezi,
Ndio.
huyu ni Hansi wa Kijichi.
Ndio.
Leo nakwenda kufanya dekio nyumbani kwangu. Nimemvua mimi.
Lakini ngoja kwanza.
Ndio.
Amwamini kwamba mmepata ushindi baada ya kutolewa kwa Mukoko Tonombe, Yanga alicheza pungufu?
Hapana, naomba niongee kitu kimoja. Kwanza kitu kimoja.
Ndio.
Yanga kama Yanga sawa, mwanzoni walikuwa shazidiwa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa na position ngapi baada ya kipindi cha kwanza? Walishazidiwa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Baada ya pili, kipindi cha pili, kile kipindi cha kwanza, hakuna mtu aliyemwambia Mukoko Tonombe aanze kucheza ngumi badala ya kucheza mpira.
Ndio. Au sio?
Kwa hiyo ngoja,
Ndio.
Tunasemaje?
naomba nikwambie kitu kimoja.
Tunasemaje?
Ndio.
Katika maisha ya mpira hauwezi kuishi kwa kutegemea bahati mbaya miaka yote.
Ndio.
Mpira upo.
Ngoja niwaambie. Kwa nini nakwambia hivyo? Sikiza. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Naombeni mniache. Tulia kwanza, tulia. Naomba niongee.
Ndio.
Yule Mukoko Tonombe sio kwamba ni bahati mbaya, ila alijua anachokifanya. Yeye alipompa refari mgongo alishahisi kwamba kama kawaida yao refari wote huo wanawabeba mbeleko.
Ndio. Okay.
Ila leo ngoma ilikuwa live.
Au sio?
Haiwezekani baada ya kutumia mguu. Sikiza.
Yanga amebebwa leo seriously. Mimi mpira nimeanza kuangalia first.
Sawa? Mimi nimekubali. Kwa hivi wamebeba hawajabebeka.
Wamebebwa. Ehe, ndio wamejiachia, wamejua ile mbeleko ya kawaida. Ile mbeleko leo ya chuma. Kwa hiyo kuanguka inakuwa ngumu sana.
Shabiki wa Yanga. Tumsikize kidogo shabiki wa Yanga.
Subiri kwanza.
Jamani,
Siku zote mpira vita.
Ndio.
Kama mpira vita, nyie mjatubetua sisi? Nyie mjabebwa? Kama sisi tumebebwa, nyani kashinda? Nani kashinda? Sisi tumebebwa. Nani kashinda? Subiri. Hata nyie mjui mpira. Nyie kama mnajua mpira mngerudisha. Nyie mnarudisha goli lenu. Mnarudisha goli lenu.
Hebu ngoja niwaulize sasa, samahani, niwaulize.
Ndio.
Kama niulize, naomba niulize basi.
Uliza nikusikie.
Nani bingwa mchezo? Simba. Nani bingwa mchezo?
Naomba niulize.
Simba. Bingwa.
Ngojeni basi, ngojeni.
Simba. Umefunga ngapi?
Bana, ni vurumai ya mashabiki wa Simba na Yanga pande za Kijichi. Nataka niulize kama kwani naomba niulize kidogo, naomba niulize kidogo, naomba niulize kidogo.
Uliza.
Na okay, hakuna shida, hakuna shida.
Mimi na jambo langu lakini ukumbuke na jambo langu.
Niulize mimi.
Okay.
Simba naitwa Wema Sepetu wa Kijichi.
Unaonaje ushindi wa leo?
Ni sahihi.
Ukiuliza Wema Sepetu wa Kijichi ndio mimi.
Ndio.
Simba na Yanga mpira unaujua vizuri.
Ndio.
Hii ngapi na ngapi?
2019, 2020.
Hii 2000 na ngapi?
20.
Hii inakuja hii asha 20 hii hapo.
22.
21 22.
Ndio.
Haya, makombe yote anachukua nani?
Anachukua, sijajua anachukua nani.
Simba anachukua kila kitu. Mara nne yote tunachukua kaka.
Lakini nyewe bado mmefungwa taifa.
Sawa. Sasa taifa nani bingwa? Nani bingwa mchezo? Bingwa mchezo nani?
Sisi katufunga sisi. Wewe kachukua nini?
Nani bingwa mchezo?
Haya.
FA.
Naomba niongee.
Na tuliwafunga
Sana.
Sana. Sana. Oya sasa malizie.
Niongee. Yaani naomba niongee.
Malizie.
Iko hivi, nisikilize. Kwanza naomba mnisikilize.
Taratibu.
Kwanza unasikia? Ngoja dada. Mimi nimesema hivi.
Piga Yanga!
Kwanza mtambue mimi na jambo langu.
Piga!
Ndio.
Lakini katika jambo langu tunachokisema ni kwamba nisikilize.
Nimekupendeza Nimekupenda tu.
Mpira ule, sikiza. Unasikia? Ule sikiza.
Nini?
Wewe ule ngoja dada. Ule mpira uliotufunga sisi haukuwa mpira.
Ndio.
Bali ilikuwa ni hapa. Kwa nini? Ngoja kwambie. Ilikuwa hii hapa.
Kwani leo mzee Kigoma?
Unajua kwa nini?
Umesikia?
Ndio maana mzee mpira alisema hivi, ana jambo lake na watu.
Umesikia? Ameshinda, wanajisifu, wana kikosi bora. Umeona bwana?
Ndio.
Wameshinda tukatai. Simba timu nzuri, au sio bwana?
Ila mimi na jambo langu.
Haina shida, una jambo lako limekamilika, au sio?
Yanga.
Mmetufunga, mmetuzidi.
Dekio baba.
Wana kikosi bora, wamekuja kutufunga dakika 80.
Dekio mzazi nyumbani kwangu.
Okay.
Kwa mchezaji mmoja.
Kwamba Yanga bado ni bora pia.
Umeona? Yanga bado ni bora. Yaani wangekuwa na ubora wao, wangetufunga.
Basi tusherehekee basi kidogo kwa sababu ya ubingwa. Tuingie kati tusherehekee kidogo kwa sababu ya ubingwa. Jamani, tumungu ya Wema Sepetu sasa. Shangwe kubwa, shangwe kubwa, shangwe kubwa, shangwe kubwa. Bana, mashabiki wa Simba pande za Kijichi. Mashabiki wa Simba pande za Kijichi mwanangu. Wema Sepetu wa Kijichi anamwaga mauno. Asante sana, asante sana, asante sana.
Dekio.
Bana
Ili hapa dekio nyumbani kwangu ili hapa. Mimi nakudekia ili hapa. Ishamalizana naye. Naondoka jamani, mimi nashukuru.
Asante sana. Bana, mpenzi mtazamaji, bado tuko pande za Kijichi. Shamra shamra na shangwe limekuwa kubwa sana. Shangwe limekuwa kubwa sana baada ya ushindi wa Simba. Hapa mbele tunamuona Wema Sepetu wa Kijichi. Mambo yamekuwa matamu sana bwana. Ni bonge la shangwe, bonge la shangwe, bonge la shangwe. Wanasema wapi Msimbazi, wapi Msimbazi? Hawataki kuelewa bwana. Wema Sepetu, inakuwaje sasa leo mwanangu?
Yaani leo nina vibe.
Leo na vibe.
Yaani vibaya mno.
Hivi hivi baba watoto anakuandalia nini leo? Leo au sio?
Baba watoto wangu mimi ni Yanga. Mimi Simba. Apati mzigo mwambie kabisa.
Au sio? Oho! Baba watoto leo
Naipenda Simba kuliko chochote.
Au sio?
Naipenda Simba kuliko chochote.
Unaipenda Simba kuliko chochote?
Yaani more than anything.
Unamwambiaje sasa baba watoto neno moja?
Akae mbali na mimi.
Akae mbali na wewe.
Kwa sababu ya Yanga.
Leo wewe peke yako. Au sio? Ah, sawa bwana wewe.
Tafuta jambo jipya.
Au sio? Watafuta tambo jipya. Bana, moto umewaka, moto umewaka pande za Kijichi. Asante sana.